Kimataifa ya ardhi oevu ikikaribia, washikadau wa sekta ya mazingira kwa ushirikiano na KWS wako mbioni kufanikisha siku hii na kukidhi changamoto zinazokumba ziwa la Naivasha. Itakumbukwa kuwa ziwa Naivasha ni mojawapo wa maeneo yaliyotambulika kuwa Ramsar Site. Mwandishi wetu wa habari kutoka upande huo Willy Dennis Njiru yuko kwenye kikao hicho na tunaungana naye kwa njia ya muktasari na atupashe yanayoendelea kwa sasa.
Naam, asante sana mwenzangu Rugaival. Tunapatana kwa mara nyingine, lakini wakati huu tunapatana kwa maswala yanayohusu mazingira hapa nchini. Bila shaka tunatazamia kuwa na, hebu nikatumie tu lugha ya Kiingereza, World Wetlands Day, kwa sababu kusema uoevu wakati mwingine neno hilo linakanganya ulimi, na bila shaka tunao baadhi wanaohusika na maswala haya na wanaoandaa shughuli hii, ikikumbukwa kwamba Ziwa Naivasha ni mojawapo ya maeneo hapa duniani machache tu ambayo yanatambulika kama Ramsar Site, na bila shaka yako na umuhimu mkubwa sana wa kimataifa. Na bila kupoteza muda, karibia kidogo utueleze jina lako, wewe ni nani na tunatazamia nini wakati huo?
Mimi naitwa Cliff Barasa. Mimi ndio director wa Team Climate Change Naivasha. Hii ni organization ambao imecompose na wale watu wa kujitolea ili kuhifadhi mazingira huku Naivasha, na tuko na watu kutoka vijana, wanaume, wanawake na watu hata wenye ulemavu tofauti kufanya hiyo maneno ya kuhifadhi mazingira. Siku ya leo tuko hapa kupanga ili kusherehekea siku ya watu tunaita World Wetland Day, kwa sababu tunajua Lake Naivasha ni lake ambayo imetusaidia sana watu wa Naivasha, either directly ama indirectly. So tunafurahia sana kuwa hapa na tunaita kila mtu kutoka nyanja tofauti za kazi, maeneo, ili tuweze kulinda mazingira, ili tuweze kuweza kuhifadhi tuweze kuhifadhi lake ama wetland yoyote yenye iko katika Kenya, katika Naivasha, katika Nakuru County na dunia mzima. Asanteni.
Naam, tuko na vitengo husika vya ulinzi wa wanyama wetu. Madam, jitambulishe jina lako na tunatazamia nini?
Okay, kwa majina naitwa Mildred Oduor. Mimi ni warden in charge of Education and Extension Services Naivasha area, na nimejiunga katika kitengo hiki ya kutayarisha kusherekea siku inayoitwa World Wetlands Day. Vile tunajua wetlands zinatusaidia na mazingira yetu sana. Wetlands zinatusaidia kama mahali wanyama wetu wanaishi, zinatupatia zile umuhimu yenye tunaishi nayo inayoitwa ecosystem services, and it's very important that we take care of our wetlands. Also, that is in accordance with the KWS strategic plan 2024-2028, that is looking at enhancing the habitats of our wildlife and also to ensure that we are able to combat climate change, because that is one of the areas that we are looking at. You know, wetlands are very important when it comes to matters combating climate change in terms of absorption of the gases that enhance climate change and all that that ensures the problems that we face right now. So if we come together with different stakeholders, because again, our strategic objectives needs us to work with the communities and stakeholders to be able to address the challenges that depletes the environment, that interferes with the habitat. So when we come together with the different stakeholders, the community, the CBOs like Team Climate Change, different organizations, then definitely we are going to create awareness and we are going to achieve our strategic objectives. Thank you.
Asante. Wacha tumsikie kutoka kwa mwanasayansi, watu tunaoheshimu sana kwa sababu mambo mengi hatuelewi wanaelewa. Nakushikia, jitambulishe kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Edna Waithaka. Mimi nafanya research na Kenya Marine and Fisheries Research Institute, na umuhimu wa hii siku ya World Wetland Day ni jambo ambalo sisi wote kama washikadau tunataka kupatana na Team Climate Change ili tuweze kuangazia umuhimu wa wetlands zetu. Tunafahamu ya kwamba wetlands zimekuwa degraded hivi kwamba the sizes ya papyrus ambayo ilikuwa miaka 20 iliyopita sio vile ilivyo wakati huu. We have degraded our wetlands, and as such we are seeing the impacts on the climate. So what we are doing on this particular day is to enhance And sensitize the communities on the need for restoration of the wetlands and protection of these wetlands, because we are assuming there's a lot of ignorance on this subject, because we are clearing wetlands to do areas for boat rides, we are clearing wetlands to do illegal fishings, we are clearing wetlands for all sorts of reasons. So we want to create sensitization and inform the public the need to restore these wetlands so that our fish can have habitats for breeding and nurturing the young ones.
Asante. Asante.
Thank you.
Muda wangu umesonga kidogo. Kaunti ya Nakuru ndio imepewa umuhimu na ruhusa na sheria kuweza kuangalia maziwa. Ziwa Naivasha liko kaunti ya Nakuru, ziwa Nakuru kwa kifupi sana.
Kwa majina naitwa Henry Koech ambaye ni msimamizi wa uvuvi katika Naivasha. Siku ya leo tumekuja kupanga mkutano ya World Wetlands Day ili tuchunge wetlands yetu kwa sababu ni mahali ambapo samaki wetu wanasalisha, wanatekea samaki, wanatekea mayai yao ili sikue ndio samaki sikue kwa bahari. Kwa hivyo tunashukuru na tuko na furaha siku ya leo kwa sababu tumekuja pamoja ili the other stakeholders will come together with us so that we can protect our wetlands.
So we are certain from this we are going to have a better lake and lakes.
From today henceforth, we know that our fish will have where they lay their eggs because we protect our wetlands.
Asante.
Thank you so much.
Nashukuru sana kwa muda wako. Rugaival, ninajua kwamba umeshaizuru upande huu wa Naivasha wakati mmoja ama mwingine. Tuna ziwa Naivasha, ziwa Oloiden, ziwa Nakuru kumradhi, na ziwa Elementaita. Maziwa haya yote yako katika eneo hili la kaunti ya Nakuru, na bila shaka ipo umuhimu mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba tunaenzi siku hii, kuhakikisha wale wanyama na vyote vinavyotegemea maeneo ya maji yanaweza kuwa yanafurahikia mambo yanayohusu mazingira. Kutoka upande huu wa Naivasha ni hayo tu kwa sasa, na kurejeshea usukani kwa mara nyingine mwenzangu Rugaival studioni zetu.
Naam, asante sana Njiru kutoka mji wa Naivasha. Sasa turejee hapa jijini Nairobi.